Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezo wa masumbwi, na taarifa ambayo nakusogezea hapa ni kuhusiana na kuota mbawa kwa ubingwa wa WBO kwa Hassan Mwakinyo, na sasa atachezea mkanda mwingine ambao sio WBO, kama vile ambavyo tangazo la awali lilikuwa linamhusisha Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni na kuchezea mkanda wa WBO. Hizi taarifa ni za chini kabisa, naweza kuzungumzia ni taarifa za ndani na tunaweza kuzipa jina ya kusema kwamba ni tetesi. Kwa hiyo kwenye tetesi za kuhusiana na pambano la Hassan Mwakinyo, wanaambiwa sasa bondia huyo wa ngome za kulipwa nchini Tanzania, Champez number 1 au unaweza kumuita Champez one time, waandaaji wa pambano lake wameweza kufikia makubaliano ya kuweza kucheza ubingwa wa chama cha kimataifa cha mchezo huo, yani IBA, badala ya kucheza ubingwa wa dunia wa WBO ambao inasemekana umeyeyuka kuelekea kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa Septemba 29 mwaka huu Dar es Salaam kuwania ubingwa wa WBO. Awali tuweza kupata matangazo mbalimbali na mwenyewe Hassan Mwakinyo aliweza kuzungumza kuhusiana na pambano lake la WBO, na taarifa za ndani kabisa inaonekana kwamba masharti yamekuwa mengi sana kwenye mkanda wa dunia wa WBO, na bondia pamoja na waandaaji wa pambano hilo wameweza kukubaliana kwamba watacheza ubingwa wa IBA ambao kwa sasa mipango yote inaendelea kukamilika. Wao wako kumsaka mpinzani sasa ambaye atakuja kucheza na Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa huu wa IBA chini ya kampuni ya promotion ya ngome za kulipwa nchini Tanzania, PAF Promotion. Kwa mujibu wa taarifa na kuwania ubingwa huu wa chama cha kimataifa cha mchezo wa masumbwi, inazungumzia ubingwa wa IBA kwa nchini Tanzania. Mkanda huu unakuja kuchezwa kwa mara ya kwanza na Hassan Mwakinyo, ambapo mpaka sasa ukipita hata kwenye rekodi hakuna bondia ambaye alishawahi kuchezea mkanda huu wa IBA. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa, inasemekana pande zote mbili wameweza kukaa chini, wamekubaliana kucheza mkanda huo, lakini anatafutwa mpinzani ambaye atakuja kucheza na Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa huu. Huku nyepesi nyepesi zikiwa zimekaa hivyo ya kwamba WBO imeota mbawa na sasa ni ubingwa wa IBA ambao utapigwa Septemba 29 mwaka huu 2023. Na hii ni kwa mujibu wa chanzo cha Boxing Hub TZ. Japo pande zote mbili kwa Hassan Mwakinyo na waandaaji hawa PAF Promotion bado hawajazungumzia kinagaubaga kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini taarifa za awali na za chini chini zinaonyesha wazi kwamba ubingwa wa WBO kwa Hassan Mwakinyo umepeperuka, lakini kwenye pambano hili la tarehe 29 Septemba ubingwa huu umeyeyuka. Kwa hiyo kama utakuwepo itakuwa jambo la heri, lakini kama halitakuwepo, pambano la pili sasa kwa mwaka huu kwa Hassan Mwakinyo ndio hili ambalo atapanda ulingoni kuwania ubingwa wa IBA, ambapo sasa mpinzani wake wanaendelea kumsaka ili aweze kuja kucheza na Hassan Mwakinyo katika ardhi ya Tanzania. Waandaaji kama kawaida ni PAF Promotion, ambao hawa pia balozi wao mkubwa ni Mfaume Mfaume. Mara nyingi sana wamekuwa wakimwandalia mapambano Mfaume Mfaume. Kwa hiyo mwezi wa 9 endapo litafanyikiwa pambano la Hassan Mwakinyo tarehe 29, lakini pia mwezi huo huo wa 9 kuna ratiba ya pambano la Mfaume Mfaume ambao ni bondia ambao wao wamemdhamini dhidi ya Idi Pialali. Kwa hiyo sasa tusubiri kuona watachezeshaje mapambano hayo yote makubwa kwa upande wao. Mambo yako hivyo. Sasa tukirudi kwenye rekodi kwa BoxRec, Hassan Mwakinyo mpaka hivi sasa amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 24, ambapo 21 ameshinda, amepoteza matatu, hana sare hata moja kwenye division ya super welter. Lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa na nyota 2.5, lakini kwa sasa amebakisha nyota 2, nusu imeshapotea, na kidunia kwa sasa anashika nafasi ya 95 kati ya mabondia 1930, wakati katika taifa la Tanzania akisalia kinara kati ya mabondia 31. Huku kwa mwaka huu 2023 akiwa mkononi ana pambano moja ambalo ameshalicheza, pambano ambalo lilipanda nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Kuvesa Katembo, pambano ambalo lilipigwa Jamhuri Stadium Dodoma, na pambano hili Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya ushindi wa point. Kwa hiyo pambano hili la mwezi wa 9 tarehe 29 kwa Hassan Mwakinyo linakuwa pambano lake la pili. Lakini tutakuletea hapa sababu za kuendelea kushuka kwa star huyu wa masumbwi nchini Tanzania Hassan Mwakinyo mpaka sasa kusalia na nyota 2 pekee kwenye division ya super welter.
Na za chini chini ndio hizo ambazo tumekupa kuhusiana na ubingwa wa dunia. Kwa sasa Hassan Mwakinyo inasemekana atachezea mkanda wa IBA, sio tena WBO kama taarifa za awali ambazo tulikuwa tunazo. Na upato ambao walikuwa wanapewa kwenye WBO ni mabondia wakubwa kabisa ambao wanashikilia taji la WBO kwenye super welter, ambapo hapo yupo Tenzu, yupo Jamal Charo, lakini pia yuko Erickson Lubin. Hawa ndio mabondia ambao walikuwa wanapewa upato wa kuja kucheza na Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa wa dunia wa WBO. Lakini sasa ni ubingwa wa IBA, bado hatujajua mpinzani wa Hassan Mwakinyo atakuwa nani. Je, kwa hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na mapambano ya Hassan Mwakinyo, wewe ulikuwa una neno gani? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.